Leo katika Moto wa Saikoloji na kuletea wanawake na mahusiano. Moja kwa moja twende tukaangalie Saikoloji inasema nini juu ya wanawake na mahusiano. Usitoke hapo, fuatana nami. Moto wa kwanza unakwambia wanawake hukumbuka wanaume walio na sauti kubwa nzito kuliko wanaume wenye sauti ya juu. Inabidi nicheke kidogo maana naona ugomvi unavo, yaani naona napata ugomvi mkubwa. Je, sauti nzito ni ipi? Je, sauti ya juu ni ipi? Je, ni kama ile ya Dr. Kumbuka? Hiyo ni moto wa kwanza kwamba wanawake hukumbuka wanaume walio na sauti nzito kuliko wanaume wenye sauti ya juu. Moto wa pili wenyewe unakwambia kwamba wanawake huvutiwa na wanaume wanaowapa muda wa kuwasikiliza. Pia mwanaume anayekumbuka mambo yake hata bila ya kukumbuka. Moto wa pili. Na hapo hiyo ni silaha ya kwanza au silaha muhimu sana ambayo wanaume inatakiwa tuwe nayo, kwani hawa wanawake hawa wanavutiwa sana na mwanaume ambaye anampa muda. Lakini wengi hapo naona kama tunafeli hivi, hatuwapi muda ule wa kuwatosha wa kuwasikiliza, hata kama ni kitu ambacho unaona kabisa ni cha kipumbavu au cha kijinga kutokana na wewe jinsi unavyofikiri, mpe muda wako. Lakini muhimu pia ni kukumbuka mambo yake au kumtunzia mambo yake na kumkumbusha bila hata wewe kukumbushwa. Wanapenda sana wanawake. Na moto wa tatu unakwambia kwamba wanaume wako na haraka sana kuliko wanawake katika kusema na kupenda. Lakini vile vile ni kwamba utafiti unaonyesha kuwa wanaume hupenda baada ya deti ya 3, wakati wanawake ni mpaka deti ya 14 ndipo huanza kupenda. Moto wa nne, kama ulikuwa hujui, ni kwamba 75% ya wanawake wanauliza maswali ambayo tayari wanajua majibu yake, na hivyo ndio sababu kubwa au ni heri kumwambia ukweli kuliko kumuongopea, kwa sababu majibu tayari anajua. Hapo ibidi nicheke baada ya kumaliza, kwa sababu wanaume tunajua wenyewe, lakini nisitoe siri ya kambi. Najua tunajua wanaume, lakini hiyo ni kubwa ya nne ya psychology ninavyokuambia. Moto wa mwisho kabisa kwa hii video inakwambia kwamba wanawake ni wazuri sana katika kukumbuka nyuso za wasichana wazuri, kwa sababu wanaonekana kama tishio kwao.